Wachana na stori za siku ya mwananchi, lakini pia sahau kuhusu Simba Day ambazo tayari zimekwisha kufanyika. Stori kubwa sasa hivi ambao tunaangalia ni kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambao unawakutanisha miamba ya soka nchini Tanzania. Nazungumzia Simba pamoja na Young Africans. Tarehe 13 mwezi wa 8 tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa ambao unaashiria kuanza kwa ligi msimu mpya, kwa maana msimu wa 2022, msimu wa 2023. Naitwa Latifa, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Unatazama Mpenja TV. Mwenzangu ni Gervas John nyuma ya kamera hapo, anahakikisha unapata picha zikiwa HD. Leo niko maeneo fulani hivi ya Kariakoo. Mwenyewe anajiita mtoto wa mjini, mtoto wa Kariakoo, anaitwa Issa Azam, miongoni mwa mashabiki wale, yani unaposema mashabiki wa Simba 10, ukikosa kumtaja Issa Azam utakuwa una lako wewe, si bure. Kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikupe habari nzuri kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania, wanapatikana pale Instagram kama K4S Security. Kwa usalama wa nyumbani kwako, ukiwa uelewi, wasiliana na K4S, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa nchini Tanzania. Ukiwa unahitaji mzigo ufike kwa usalama tena kwa haraka zaidi, wasiliana na Mapembe Lokago. Niko na Issa Azam, Issa mwenye azamu yake. Issa, mambo?
Safi sana. Nashukuru.
Kwema?
Tumechoka sana.
Umechoka?
Sana, ya uwanja ni mdogo wa taifa na mapenzi ya Simba ni makubwa sana. Kuna jambo ambalo unafanyiwa ukiwa umekufa, unaambiwa umezikwa na watu wengi. Sasa Simba mapenzi yale watu hawajafa, afu live tumeyaona. Uwanja umejaa, nje watu wamejaa, na Barbara akapiga simu Ikulu kuomba uwanja uongezwe, na
Yaani hebu Barbara amepiga simu Ikulu.
Ikulu ni uwanja wa ule uwanja wa taifa uongezwe ni mdogo, sababu kila siti walikaa watu wawili na huku juu watu walisimama.
Yaani 65,000 ndogo. Kwenye ngazi zile.
Watu walisimama. Kwa hiyo sasa ikafikia hatua watu wana tiketi zao hawajaingia uwanjani. Kwa kuna watu ambao ni wahuni walikuwa wanachukua hela wanaingiza watu uwanjani. Ndio maana hata meneja wa uwanja amestopishwa. Kwa hiyo hatukupenda iwe hivi. Kuna wenzetu kidogo wameingilia kwenye mambo ya TRA ya mapato na kwenye swala la UMC wa shughuli. UMC wa shughuli una sehemu yake marusini, mapato na sehemu yake. Ya swala la kujaza uwanja na mapenzi ya timu ya mpira, klabu ya Simba za number 1 Tanzania. Hakuna ubishi tena. Sana.
Tukiwa tunaendelea na hizo stories za Simba Day, lakini pia kuelekea Ngao ya Hisani. Nyuma yangu hapo kwenye TV kuna mechi inaonyeshwa. Hii mechi marudio ilipigwa katika uwanja wa Uhuru. Mechi hii iliisha kwa sare ya goli 1-1. Chiro anafunga huku, Kichuya anaanza kufunga. Unaikumbuka?
Naikumbuka.
Ulikuwa uwanjani?
Alikuwa uwanjani, nimeshuhudia mechi na mpira wa Simba na Yanga ni mpira ambao sana una zengwe nyingi sana. Lakini Barbara ameondoa zengwe, ushirikina, yale maneno mtani yote kaondoa. Sasa hivi ni mpira kweli. Mpira biliani, mpira manyamanyama, mpira official. Na kiukweli tarehe 13 ni mbali sana. Tungeomba hata iwe kesho. Tunataka Yanga leo kesho. Yani Simba wana shauku kumpiga mtu bao nyingi. Na swala la kwanza nani aanze nani, wataongea Yanga wenyewe.
Nini kinakupa hamasa ya kuweza kuzungumza hivyo?
Cha kwanza kabisa ni usajili. Tumesajili kupata sheria na utaratibu wa nchi yetu, lakini sheria ya TFF, sheria ya CAF, na ni mmoja wa wachezaji bora ambao ataposti nyingi za CAF. Watu wa Simba ndio wamefanya nini? Wamewaposti. Na leo hii kuna shughuli huko Arusha, shughuli ya CAF ya watu wa michezo. Bahati mbaya nzuri Senzo yupo. Na Senzo alikuwa Simba, ameenda kule kwa wenzetu, bahati mbaya sio watu wa mpira, kachola.
Yaani kwamba kule alipoenda sio kwa watu wa mpira.
Za ndani hizo kaona hapa CV yangu itakufa. CV ya Simba nilikuwa nayo ile nitakufa. Na yeye walimualika. Sasa kaona naalikwa shughuli ya CAF. Afu niko huko kwa Yanga. Na sio watu wa mpira. CV yangu itakufa. Akamwambia jamani, naombeni niondoke. Kwa jamaa kaondoka kwa heshima kubwa sana. Za ndani anazo mwenyewe, anajua nini kilichomuondoa pale, shida gani imemuondoa pale. Lakini tumefurahi sana sio Barbara kutuelewesha wana Simba, tumemuelewa. Tunamshukuru sana Barbara. Mungu ampe maisha marefu sana kwa nchi yetu hii.
Kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya St. George siku ya Simba Day, waliingia wachezaji wengi sana. Tumemshuhudia Nelson Okwa kwa mara ya kwanza akicheza katika Simba Day, lakini pia tumemwona mtu kama Okra, Augustine Okra amecheza pia. Tumemwona pia maingizo mapya kama Habibu Haji Kiombo amepata nafasi. Nani ameperform zaidi kwa upande wako?
Kwanza St. George ni timu ambayo imechukua klabu bingwa Afrika. Hujaipiga hiyo. Ni timu kubwa sana. Sio wenzetu wale wamecheza na Andadongi wale wa Uganda. Basi 7,000 unawaona hapo. Wale ili waone upande ndege uwe na visa kaka. Ndio waone wale ule midege. Ndio
Kwamba basi 7,000 wanafika Uganda Isa.
7,000 tu.
Uganda wanaenda na 7,000.
Mabasi ya Waarabu hapo au Ilala hapo. 7,000 tu. Bila hata visa. Kata umeingia kwa Uganda. Mimi haya huyo kutoka Uganda. Hani hawa watuchanganya sisi hawa. Hao Yanga hawa. Kwa hiyo nimependa sana wakati mchezo anacheza yule Okra na yule mzungu, yule Mserbia.
Dejan Djordjevic.
Mserbia sio mzungu wa Brazil au mzungu wa India, sio mzungu wa wapi, yule ni Mserbia. Wakati anataka kusaini, aligoma kusaini. Akaambiwa na Babra, basi wewe usaini, njoo meneja wako aje Tanzania, kama anatembea tu aangalie. Kweli akawa kusaini hataki. Kwa sababu anasema Tanzania akiangalia upande wa mpira sio sana, lakini wana mashabiki wengi sana Tanzania. Kwa hiyo akaangalia Simba. Akaangalia baadaye sasa, baada tunamwomba saini akawa anakataa, akaona peji ya CAF inamposti Sakho akiwa na Sadio Mane wanateta pale, afu nyuma yuko Babra. Afu Babra sio kiherehere, akashika simu yake hivi nyekundu hivi. Katulia Babra, hana shida. Akasema hii timu gani? Ndo Simba. Ndo akaingia hapa, ndo Simba nataka mimi hapa. Akaenda hapa, Babra ndo huyu. Namba ya simu ndo huyu Babra. Akaingia WhatsApp ndo yeye. Kuna hii timu naenda. Kwa hiyo aligoma kwenda, lakini baadaye yule wakala wake akawa amekuja hapa.
Hapa ndo penyewe.
Tulimpokea kwa heshima kubwa sana. Na unajua nchi yetu ilivyo hii. Swala la magari, barabara sasa hivi, hali ya hewa ni nzuri kabisa, utulivu wa nchi, Mama Samia, mambo ni safi kabisa. Kwa hiyo alifika hapa akaenjoy. Na sisi naye akasema ndugu yangu njoo usaini. Kwa hiyo Mserbia amesaini hapa kwa gharama kubwa sana na kwa kufurahi, kwa sababu ni timu ambayo iko official na ina watu ambao makini kabisa.
Upande wa pili pia kuna taarifa za chini chini za kumuhitaji Brazil ambaye anaitumikia Singida Big Star. Umezipata hizo mzee wangu?
Yule ni Mwangola. Waangola wengi ni wa Brazil wale machokora.
Dario Frederico.
Maangola kule. Maangola. Sio wazungu kaka.
Isa. Hivyo umeona zile pasi anazopiga na Mtibwa?
Sio mzungu. Sio mzungu. Waangola wengi ni wale sio wazungu. Sisi tuna mzungu kaka. Mzungu shingo nusu kilo kaenda hewani. Mzungu yeye anataka one touch. Mpe akupe. Mpe akupe.
Wanasema dakika 20 hajagusa mpira.
Mimi hapa. Mzungu kama hajawafunga Yanga. Kama mzungu hajawafunga Yanga. Mzungu. Niko hapa niite mbwa.
Huyu Dejan.
Kama mzungu hajafunga Yanga niko hapa niite mbwa. Za ndani nakupa hizo. Mzungu hatari. Mzungu hatari. Okra, Chama, Banda, Sakho. Pasi zao ni fupi. Papa, papa. Kwa yule mzungu wewe ukimpitishia safari. Safari mapema. Soma dua Yanga tuwaue. Jamani Simba soma dua Yanga tuwaue. Soma dua Yanga tuwaue. Nasikia kelele huko wanalia majirani, kwani vipi? Nyama amefanya yake. Nauliza kwani vipi? Nyama hawaamini, hawaamini, hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Bwana furaha kunasikia. Yaani mbali, Jumamosi mbali.
Isa.
Leo leo.
Leo Jumatano.
Kama basi kesho hiyo kesho tu. Mbali Jumamosi. Mbali Simba na moto. Simba na moto. Leo asubuhi walikuwa wanafanya zile map ya majina. Erasto. Umangina, yaani unaanza huko unaelekea huko. Wameanza pale. Erasto. Shabalala. Okwa. Banda. Sakho Simba.
Kama zungu, kama taki, kama zungu, kama taki.
Issa, Jumamosi ndo siku yenyewe.
Naam.
Ukumbuke Simba na Yanga wanasemaga kwamba hazitabirikagi, yote anaweza kufa.
Waliokuwa sisi hatuhujumu. Sisi Morrison. Za ndani nakupa hizo. Za ndani nakupa hizo.
Kwa sasa hivi hayupo.
Hayupo. Mapema tunawaua. Aanze nani, wafe ngapi, waongee wenyewe. Sasa ndugu yangu nakushauri kweli haya. Ile forward ya Simba kwa beki ile ya wenzetu Yanga. Anamzuia nani pale? Nani makofi yale?
Yupo.
Nani anamzuia pale?
Yupo Captain Becker. Captain Becker.
Anamzuia nani? Kama Chama kawalaza hoi. Ndugu zetu wale wamechukua kombe la klabu bingwa. Klabu bingwa. Pale nani pale? Nani pale? Nani pale? Nani? Nani?
Kwa Jumamosi ngapi?
Chama. Chama baba. Chama mtu kalala. Chama mtu kalala. Chama mtu kalala. Anambia inuka, inuka mimi ndo chafu. Chapu.
Issa analia.
Habibu Kiombo, we Kiombo we. Kama unajua Kiombo ana kasi, afu kaenda hewani. Afu kama mzungu Kiombo akichukua. Afu mtumia anaitwa Johnny, Johnny, yes baba. Yeye Johnny Johnny ataamua yeye. Aanze au amalize mpira kwa sababu ni captain. Ataamua yeye. Afu mtu mmoja huyo huwa anavaa kitambaa. Msaidizi huyo Shabalala. Kakomaa paka sura. Mpe akupe, mpe akupe.
Kwa Jumamosi wananchi goli chache.
Zanda goli chache tatu. Zanda chache tatu.
Wananchi anakufa 3. Inayo 3 bila.
Tatu. Na mimi hapo kwa sababu gani? Naumia. Ningetamani sana iwe hata 1-0 au 2-0. Lakini sasa nyuma huko na kibwaya weupe na sio sisi. Usajili wa Simba wa gharama kubwa, fedha imewekwa nyingi. Mo amevunja kabati. Tofauti ya Mo na JSM iko sehemu mbili. Mo ni mwekezaji na anaisa Simba. JSM ni mfadhili wa Yanga, tofauti. Hawezi kutia hela nyingi, ana akili JSM, anaangalia mbali, anaona mimi hapa mimi mfadhili tu hapa, nikiambiwa nenda pembeni. Mo ni tajiri, mwekezaji mwenye hisa Simba, ana hisa 49. Sisi hapa wana Simba. Hisa hii ndio tumemzidi Mo. Moja tu kwa 51. Kwa Mo kwa sababu yuko peke yake ana nguvu. Kwamba mimi naitwa Mo, naamua leo timu iende Ulaya. Inaenda. Utambisha nini Mo? Kanuti. Sawa. Ni mtu ambaye anagonga afu anafika afu anamaliza.
Sadio Kanouté. Issa, kuna zile za ndani ambazo ulitupa kuhusiana na Victoria Adebayo. Ukasema kabisa huyu anakuja Simba. Toka ingia
Adebayo ilikuwaje Simba? Mahitaji ya timu yake na maongezi ya timu na Simba hawakufika okay. Na Simba watu wanaheshimu sana maamuzi ya uongozi wa klabu. So wao ni wauni. So kama ndugu yetu wa Uganda nia na mazumuni aje Simba Manzoki. Lakini mpaka sasa hivi kuna utaratibu, kuna maongezi. Ikifikia maongezi mazuri atakuja Simba. Sio harusi. Simba sio kituo fulani cha watoto yatima. Simba sio hospitali. Simba sio kijiji cha wahuni. Simba sio genge la madalali. Ni big club kubwa, official club la kafu. Ndio maana Simba.
Simba Sports Club.
Ndio maana leo hii uongozi wote uko huko Arusha. Na sio sisi, ni mafanikio ndani ya Simba. Na tunawashukuru sana wana Simba kwa lavu yao. Sisi hapa tulitembea na mediali kote huko, tukatembea na mediali huko. Wana Simba wote, sio sisi. Hatujalala, hatujala kuna vumbi letu. Hakuna shabiki wa Simba anayelipwa. Hakuna shabiki wa Simba alonunuliwa. Hakuna shabiki wa Simba ambaye kaambiwa njoo hapa utakaa bure au utaingia bure. Hakuna. Hakuna msanii yoyote aliyopewa tiketi ya bure Simba. Ila wenzetu Yanga wameingia sala.
Lakini wanasema wao ndo wamezidi rekodi, wamepata fedha nyingi milioni 520.
Za ndani nakupa. Wana wasanii 200 na wameingia bure. Nakupa sasa za ndani hizo. Wana wasanii 200 na Naweza kuwataja wote wasanii wote hapa, wanangu wote aibu. Sisi hapa niambie ni msanii gani alioingia bure? Za ndani kuna wasanii hawa wakubwa wamepiga simu. Nikiwataja hapa lakini kwa sababu ni watu ambao mimi sio rafiki zangu sana. Wamempigia simu Babra, wakampigia simu Ahmed Ally. Ahmed Ally, tunaomba show bana ya Simba Day. Akawaambia nyie bana, si mlikuwa mko upande wa pili. Sisi huku hatutaki watu wa wasanii waliomba kupiga show.
Yaani upande wa pili wasanii hao.
Walichungulia. Walichungulia.
Sawa.
Tiketi zinauzwa nyomi. Watu waamini. Wewe niambie tu kweli.
Narudi kwako mtazamaji wa MpenjaTV, wakati tukiwa tunaendelea kupata za ndani kabisa kutoka kwa Issa Azam hapa, nikupe habari njema pia kutoka kwa Johnson Traders. Wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwemo nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Wanapatikana pale Buguruni Chama. Ukifika pale kituo cha Buguruni Chama utakutana na sehemu ambayo wanauza mbao na hivyo vifaa vingine vya ujenzi ambavyo panaitwa kwa Johnson Traders, bila kuwasahau Vunja Bei wanauza, lakini pia wanasambaza jezi za Simba, Police Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Wanapatikana pia Instagram. Nenda ukajipatie jezi zikiwa original ambazo tayari zimekwisha kutambulishwa. Hata Issa Azam hapa naona amevaa uzi mpya wa Vunja Bei.
Unajua
Uzi wenyewe, lakini hebu niuguse, hebu niuguse. Huu wenyewe.
yani ukivaa jezi ya Vunja Bei, kwanza ukipanda daladala utafute siti. Cha pili usiruhusu mtu akakuvuta. Sababu jezi hii hapa yenyewe ina kila kitu. Full AC.
Jezi.
Jezi. Alafu jezi ya Simba imeuzwa 200,000, 150,000, 300,000, watu wananunua. Na mtu yoyote aliovaa jezi ya Simba Simba Day, mwanaume huyo, mawili. Aiza alipigana mpaka kufa kuingia dukani pale Sinza Vunja Bei. Alipigana akaingia ndani. Akanunua jezi yake pale Vunja Bei. Au mawili, alikaa pale chini akasikilizia. Akatoa laki hizi akachukua jezi yake. Mwanaume huyo.
Si mchezo.
Mwanaume huyo. Mwana Nembo kama Ulaya.
Mpaka leo hujakitoa hiki sasa.
Hii ni mpya tena. Jezi imekuja ziko Vunja Bei, zimeingia leo. Za tatu nakupa hizo. Unaona bana? Na Vunja Bei kuna watu pale wanazomea zomea au wametumwa na watu wa Yanga. Hizo za ndani nakupa hizo.
Kwamba jezi zimeisha, jezi zimeisha.
Hao wametumwa na watu wa Yanga kumharibia Vunja Bei, haiwezekani. Za ndani nakupa. Vunja Bei ametoa kontena 7. Kontena 7. Bahati mbaya mdhamini akabadilika. Vunja Bei kwa sababu ni tajiri, akachukua zile kontena 7 zile, amezitia moto. Kaagiza mzigo mwingine. Wewe unaweza?
Yaani kazi ya moto kaigiza nyingine.
Ya moto kwa hasira tu. Kaambia jamani, Vunja. Huyu mdhamini sio huyo. Akauliza, tubandue? Ah, usibandue tajiri. Acha nazo, tia moto. Akaagiza simu, akapiga simu kule. Maex, wazee ma container. Chomeni hizo container. Chomeni. Mimi nitalipia, chomeni.
Fedha inaongea.
Bei, Vunja Bei. Ndio sasa kuna Vunja Bei. Kwa hizo ni za ndani hizo. Mimi naomba nisiongee. Naongea kwa sababu gani? Watu wanazomea hawajui. Vunja ameingia hasara sasa hivi. Hiyo ndio hela sasa. Ukisikia hela, Simba hawadina tu ambao wasanii. Tunadina watu ambao ni matajiri, wamewekeza hela zao, wanajua ni wanachokifanya. Vunja kwa upendo wake. Kontena 7. Mdhamini mwingine ule simtaji wa zamani. Utampa mileage hapa. Impe hii TV kubwa bwana, MpenjaTV kubwa bwana. Simtaji kwanza. Kontena 7. Akaambiwa choma moto. Hakubisha Vunja Bei. Sema jamani baba, nakuheshimu sana. Mbona nakuheshimu sana. Hizi container napiga moto na nahakikisha kwa muda mfupi huu hapa nitatia oda yangu ya Ulaya Marekani. Jezi ya Ulaya hii. Umeona? Angalia. Jezi ya Ulaya, umeona jezi?
Hatari, naona.
Jezi haina marinda. Jezi haina majengo. Jezi haina ramani. Jezi udambu. Disco uwanjani wale wale klabu. Vunja Bei.
Sawa, tumalize Issa Azam.
Naam.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii Jumamosi?
Mashabiki wa Simba nawaambia kwanza wavae jezi zao wapendeze. Wahakikishe wanakwenda maduka yote ya Vunja Bei. Sasa hivi hatwendi kununua jezi popote, ni maduka ya Vunja Bei tu. Yaani sasa hivi ubao ubaya tu. Kwa sababu watu wengine hawa ndio wanatuma watu wamzomee Vunja Bei.
Tunajua sisi watu wa mjini, tunajua roho mbaya tu. Kwa nini kapewa hii tena Vunja Bei? Kwa sababu ni mbongo. Mtanzania mwenzetu tunakunja. Ila ilikuwa ni mzungu, tungefurahi. Mserbia, Mserbia, mzungu. Ila kwa sababu ni mbongo, tunaona roho mbaya. Sasa ndugu zangu, watu wote sasa hivi hakikisha jezi yako unanunua Vunja Bei. Usipigwe. Bei rahisi tu, 35 yako. Mapema. Kama staki, Isa, kama staki, vunja.
Inatosha Issa, basi basi
Vunja bei. Wana Simba, wana Simba. Oh. Uja, Isa, uja swali.
Hatujamaliza.
Wana Simba. Oh. Patu patu mikono juu, patu patu mikono juu. Hii sauti ni ya Ahmed Ally, sauti ya kuchoma. Wana Simba. Oh, oh. Hii sauti ya madrasa, sauti ya wasomi, sauti ya vitabu, sauti ya watu ambao wamesoma vitabu, sauti ya kuchoma, sauti ambayo mtu ambaye unasikia umetulia, sio sauti ya MC au sauti ya utumishi wa Mungu.
Nasema sauti ilikuwa
Haleluya. Sio maombi hayo. Hii ni furaha. Wana Simba. Oh, na nasema mikono juu, na mikono juu, wanasema mikono juu, la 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 mikono juu.
Nisikuchoshe mtazamaji wa MpenjaTV, huyo ni Issa Azam, miongoni mwa mashabiki ambao wana burudani sana. Amezungumza mengi sana kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii ambao utaenda kuchezeka siku ya Jumamosi. Yanga wanaenda kukutana na Simba. Ngao ya Jamii ambayo ilipita, Yanga yeye ndio iliibuka mshindi na kuchukua kombe hilo, kuashiria kuanza vizuri kabisa kwa ligi. Kabla sijakwenda kukupa mkono kwa heri, nikupe taarifa nzuri kutoka kwa Robi Sportswear. Wanauza viatu vizuri sana hawa. Wanapatikana Kariakoo pale mkabala kabisa na ile sheria ya Big Bon. Ukifika pale utakutana na duka la Robi Sportswear, nenda ukajichukulia kiatu chako kipya na cha kijanja, bila kuwasahau Ndambo UPVC and Glass. Hawa wanauza bidhaa zenye material ya aluminium pamoja na PVC, bila kusahau wanatengeneza milango pamoja na madirisha ya PVC na aluminium. Wanapatikana pale Goba, njia 4 jijini Dar es Salaam. Nenda ukajipatia bidhaa zako bora kabisa. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Gervas John nyuma ya kamera pale, amehakikisha kwamba anapata picha nzuri sana. Niko na ISSA Azam hapa, anaendelea kunipa za ndani, ila wewe hutaki kuzisikia. Mpaka wakati mwingine, MpenjaTV tunazungumza michezo.
Oh!